Kila atakayeondoka na mwili pale, kama serikali tutamkabidhi shilingi 500,000 na tutawapa usafiri wa msingi tu wa kutoa hapa wanaoenda visiwa vingine mpaka Bugorora, na pengine wataendelea wenyewe kwa sababu tayari kazi ni kubwa, wote ni mashahidi. Wananchi wenyewe kwanza wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ndio walianzisha zoezi. Wakati ajali imetokea tu, watu wa kwanza kufanya hii kazi walikuwa wananchi. Kwa lazima hiyo tutambue. Alafu sisi tukaja tukaanza hilo zoezi mpaka sasa. Lakini na vikosi vya ulinzi na usalama mnaviona vimekuwa hapa masaa 24. Na mimi niombe niseme tusipotoshe. Zoezi hili halijawahi kusitishwa. Kinachofanyika ni kwamba zoezi hili ni la kitaalamu sana. Na si zoezi linafanywa sijui na mkuu wa mkoa au sijui na kiongozi mwingine. Zoezi hili linafanywa na wataalamu, nyinyi ni mashahidi. Hawa divers wote ni professionals. Kwa hiyo ikifika mahali divers wakasema sasa kuingia chini ya chombo haiwezekani kitaalamu. Huwezi kutoka mkuu wa mkoa akasema ingia. Haya ni mambo, kuna limits, kila mtu ana limit ya upeo wake wa kiweledi. Sasa hapa mimi kama mkuu wa mkoa hilo ni jopo na lazima uwaheshimu, kwa sababu mazingira yale ni wao ndio ambao umma umewatrust, umewajengea uwezo, wanajua. Sasa kuna watu wanafika mahali wanapotosha, oh, zoezi limesitishwa, labda watakufa wengine wengi. Sasa huo ni upumbavu tu. Inawezekana isiwe lugha inavutia sana, lakini lazima tukubaliane kwenye maafa kama haya ambao kuna ndugu zetu wamepoteza maisha, kuna ndugu zetu wameumia. Lazima tuweke staha tunaposema mambo, tuseme mambo ambayo tuna uhakika nayo. Hakuna zoezi halijawahi kusitishwa hili hata dakika moja. Hata ukisema divers wameenda kula, huwezi kumtegemea diver akae kwenye maji 24 hours. Binadamu huyu, hata kama ndio unamtegemea. Sasa nawe unataka afya, tayari una mzigo mwingine, lakini kuna binadamu mwenye afya, mtaalamu na ni wachache, na wewe unataka aumie. Lazima kuwe na utaratibu, na wanatufikisha mahali.